Mwenye ananifungulia ni mwanaume na boxer na vest.
Mwanaume wako.
Ndio huyo, na huyo akapita na towel.
But si tuliongea. But si tuliongea.
Huyo anapita na towel. Hata wewe utafurahi.
Si tuliongea.
Huyo amepita na
Wewe ulikuwa unakwepa nini hapa?
Mama Baraka, Mama Baraka, si tuliongea.
towel. Mimi sitaki.
Si tuliongea.
Imetosha.
And we agreed.
Tutaongea leo. Eh?
We all agreed on that day ya kwamba she will be there, but we can.
Nani, hakuna kenye inauma. Yaani kama mwanaume anakuchezea, unakaa hivi, unakaa hivi kwa nyumba unatembea.
Sasa unaona, hii ndio drama stakangi. Hii ndio drama stakangi.
Unahangaika na watoto na mtu anakuchezea.
Unaona sasa? Hii ndio drama mimi sipendangi.
Mimi sitaki.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers, and I'm going to give us a second kwa wenye tuko hapa and we have not yet subscribed, tupate chance ya kujoin the family ndo tukue pamoja. Okay, thank you so much for your support. And of course, angels, kama kawaida, we already know if we want to watch the two bangers today, we already know what to do. Tunafaa ku like hii video, give it a thumbs up. Zikifika 2000 likes, then we get the chance to watch the two bangers leo, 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 leo. And of course, I am back in the Garden of Eden and I'm joined with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo before we start our conversations. How are you, sir?
I'm very good.
You're good?
I'm good.
Nataka usalimie angels pale, waeleze jina.
Angels, how are you? My name's are Robert.
Robert, uko salama?
Yes. Niko salama kabisa.
Okay, karibu sana. Hi, how are you?
Hi, I'm fine.
I want you to say hello to angels.
Hello, angels.
Waeleze jina.
My name is Ruth.
Ruth, how are you doing today?
Yes, I'm fine. Yeah, yeah, niko salama.
Uko salama kabisa? Okay, karibu sana Ruth.
Asante.
Haya, how are you?
I'm good.
Nataka usalimie angels.
Hi angels.
Waambie jina.
I'm Jane.
Jen.
Yes.
Nasikia wewe ndo mgeni hapa siku ya leo. Niliambiwa ulikuwa una travel.
Nimefika tu leo asubuhi. Asante.
Umetoka wapi?
Nimetoka Kakamega.
Umetoka Kakamega.
Ndio.
Kakamega ndio home.
Ndio home.
Okay.
Ndio.
Sawa, karibu. So you live in Kakamega ama?
Naishi Nairobi.
Aha.
Kakamega nilikuwa nimeenda tu siku kadhaa na nimerudi.
Okay. Kwa wazazi wako.
Ndio.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Haya, umeniambia unaitwa Jen.
Jane, Mama Baraka.
Mama Baraka.
Ndio.
Okay, karibu sana Mama Baraka.
Asante.
Okay, sawa. And of course, Mr. Robert, I understand tulikuwa tumeongea na ukasema kuna wageni ambao unataka tufike hapa nao siku ya leo, na naona kila mtu amefika, si ni kweli?
Ni ukweli.
Yes, so now I want to give you this opportunity because hapa we like to know people, wanajuana kivipi, mahusiano yao ni gani, so that hata tukiongea tunaelewa mambo imetoka wapi na inaelekea wapi, si ndio? So I want you to introduce to us the lady sitting next to you ambaye ametuambia anaitwa Ruth.
Ni hivyo.
Utueleze huyu ni nani kwa maisha yako, mumejuana kwa muda mgani, mahusiano yenu imekuwaje?
Okay, so far so good. Nimekuwa na Ruth for close now like 2 years and tumekuwa na uhusiano ya hapa kule, lakini I think even Mama Baraka knows it, but sasa we've stayed with her for relatively now 13 years.
Okay. Wait, wait.
Yeah.
Huyu ni nani kwa maisha yako?
She is my wife.
Oh, this is your wife.
Yes.
Wewe ndio mke wake.
Venye amesema huyu ni Baba Baraka, mimi ni Mama Baraka.
So wewe ni Baba Baraka na huyu ni Mama Baraka.
Yes, yes. Yes.
Na mko na watoto wangapi pamoja?
Wawili.
Okay. So you have been together for the last 13 years.
Ndio. Niambie.
Lakini wewe unakaa hapa na kuna mwenzako hapa Ruth anakaa na mume wako.
Kabisa, unaona vile wamekaribiana? Hivyo ndio nataka. Wacha maisha ikuwe hivyo. Wacha ikuwe hivyo.
Hapana, no, you are taking these things.
Baba Baraka wacha ikuwe hivyo.
Si ungoje kwanza,
Baba Baraka imetosha.
ni sawa, lakini si unangoja kwanza usikie vile mambo iko kabla uchemke. Umeanza kuchemka mapema sana.
Hata sikujua mnaniita hapa. Mimi ningekaa tu Western kwetu na nitulie.
Kama nikuja kuitwa hivi kuaibishwa mbele ya huyu mwanamke, mimi siwezi.
Because yeye anasema ati you have said it here. I've told you to introduce this lady. Unasema you Mama Baraka anajua kuhusu Ruth.
Yeah, we had already discussed it.
What do you mean anajua kuhusu Ruth?
Anajua vizuri sana. Saizi acha Mama Baraka, acha kuruka. Tafadhali, acha kuruka. We had already discussed.
Si kuruka.
We had already discussed. Sema kitu yenye ilikukasirisha.
Baba Baraka 13 years.
Sijakataa.
13, si siku mbili. Nimewaste masaa yangu, nimewaste masomo yangu, nimewacha kusoma, nimekuzalia, nimekufulia, nalea watoto, hiyo yote hauoni.
But mi sina shida na hiyo.
Kama ni ngumu, wacha nirudi Kakamega.
Sina shida. Ni nini unakosanga kwa maisha?
Ann, ni heshima nimekuona, nimetulia, lakini mimi naenda.
We have no, but
Wacha tu niende.
I've tried to keep you as a woman for that long.
Ruth ni mzuri, Mama Ashley. Bwana ndio huyo.
So ngoja niulize swali because you are saying she knows this lady.
Bwana ndio huyo.
Who is this lady in your life? Huyu ni nani kwa maisha yako?
Thank you. Niulizie hiyo swali. Uliza.
Huyu na yeye, I think you had already discussed na unajua vizuri sana ya kwamba she was in our life but not that active.
Mbona utaji ni nani?
And that was the agreement.
Mbona usemi ni nani? She was in our life like a neighbor. Ni jirani.
Hapana.
Taja ni nani?
Like she, to be very sincere, ngoja kwanza, I want to explain myself, si ndio?
Wacha Ann, hebu sikia akwambie huyu ni nani?
Give me time to explain myself.
Imetosha.
She came to our lives, not even my life, into our lives 2 years ago. She has helped me. She's even aware that tumekuwa tukisaidiana kwa maisha ya watoto wetu na maisha yake. We are just trying to make her happy and also my life happy and even our kids. We want them
Amekuja kama nani? Just mention who is she to us?
kama nani sasa.
Kwa hii ndoa huyu ni nani?
Okay, sasa haya, eka basi iende sasa. Pandisha sauti.
Huyo ni nani? Ni nani?
Pandisha sauti because unataka sasa mbona unataka kuniaibisha?
Wacha nipandishe.
Mbona unataka kuniaibisha?
Hakuna mbona usemi ni nani? Ni partner, ni business partner.
Of course.
So huyu ni business partner wako?
Ni business partner but
Wapi? Business partner gani? Business gani mnafanya? Ya usiku?
jameni, Mama Baraka.
Niache. Tusisumbue. Ni business partner. Partner gani?
Ni partner wangu, ni partner wangu amekuwa akinisaidia.
Ataje ni nani wake? Unaona? Partner. Partner.
Unaona? We try to even put a business for her.
Sasa hebu before you trying to put a business for her, we don't understand huyu ni what kind of partner to you?
Thank you.
Because hata yeye anauliza huyu ni partner mgani his life?
Surely.
I'm his girlfriend.
Thank you. Hiyo ndo nilikuwa
Yes.
Jesus.
nataka. Hiyo ndo nilikuwa nataka. Ni nani? Wacha nikae.
Girlfriend, but si tulikuwa tumekuelezea kusema tu kweli. Mama Baraka, tulikuwa tumekuelezea tukakwambia hivi ya kwamba even if she is my girlfriend but not that active.
Hapana.
Yeye ako hapo tu.
Biblia yenyewe inasema one man, one woman.
But wewe
Thank you. Business partner is my partner.
kifungo gani? Kifungo gani?
Sasa amekuwa girlfriend.
Kifungo gani? Je, unajua Biblia kutuliko?
Sitaki pressure.
Wewe unajua Biblia kutuliko? Surely.
She's from a polygamous background. Hata sijui nini anajaribu kutuambia.
Hata anaelewa.
Yeah, she's from a polygamous background.
Kwani babako akona bibi wangapi?
Na by the way, hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja.
Hata kama kona watano,
Yeah.
Babako akona bibi wangapi?
I don't know why she's shouting.
usinipandishe pressure.
Hebu kidogo.
You don't need to shout. We are here as a grown up. So ongea tu akiwa civilized.
Kuna
Okay.
Yeah.
civilization.
So niulize wewe because umesema unaitwa Mama Ashley, si ni kweli?
Yeah. Yeah.
Wewe unasema huyu ni boyfriend wako, right?
Yeah. Yeah, he's my boyfriend.
Wewe, do you have a husband of your own?
No, I don't have a husband of my own.
You are a single mom.
Yeah, I'm a single mom.
Okay.
Na
Yeah, lakini mtoto ni wake. Ashley.
Mtoto ni wa nani?
Ni wa Robert.
unasikia?
Mtoto ni wa Robert.
Yeah.
Unasikia?
Ako 1 year old.
Mtoto, ngoja kwanza.
Yeah, we have a 1 year old daughter with this guy.
Mtoto ni wako Robert.
Sasa unaelezea nini?
Yeah.
Unajua hiyo kierere yenye uko nayo ndio ilifanyanga mpaka the other day nikakupiga.
There's nothing that she doesn't know. Hata sijui hizi drama zote ni za nini by the way.
Na bado.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza because I'm asking you, wewe ni Mama Ashley, mtoto wako 1 year old.
Yeah. Yes.
So wewe ni girlfriend ama wewe ni baby mama?
Ama yeye ni bibi wa pili.
I'm the girlfriend and I'm also the baby mama. Yeah.
Ama bibi wa pili.
Both, two in one. Whatever she wants to call it.
Unasikia?
Wewe hata ukisaidika huwezi saidiwa
Unaona?
So mtoto,
Siwezi.
vile naona.
ngoja kwanza, mtoto wako ni mtoto wako na this man.
Wacha nikae bila mtu, haina haja.
Yes, we have a baby girl together.
Okay.
Ashley, yeah.
Okay.
Ako 1 year. And yeah, we've been doing a lot of projects together. Tumekuwa tukisapotiana. Yeah, we've had a good relationship yenye inazaa matunda. Yeah, we have projects running. Tumejaribu kumu-upgrade. Anataka tu kukaa huko tu kienyeji style. I don't even understand what she wants.
Wacha nikae. Nani?
Yeah.
Mumejaribu kumupgrade in what way?
Unajua she's even like a school dropout. Sijui class 7 hapo hivyo.
Haina shida.
Kuna kaujinga fulani, by the way, I think masomo huwa inatoa.
Asante.
Eh? So it's like tumejaribu kumwekea kibanda ya mboga akashindwa.
Nasikia hata vile anaongea.
She can't even do anything. We asked her tumpeleke beauty in and what hairdressing course. Akakataa kwenda shule. Hiyo pesa ikaenda hivyo, they didn't refund the money. So tutamsaidia aje? Mwenyewe hawezi jisaidia, analipiwa rent, watoto wanasoma. She has everything in the house.
Leave my husband
Do you know? Do you know?
I don't even understand what she wants.
alone. What I want ni leave my
Do you know?
Eh?
husband alone.
Please.
Niachie bwana, kama ni wangu ni wangu, kama ni watu na nibaki na yeye, si lazima. Miaka 13, si siku mbili.
So unataka kuharibu ndoa yako because kwa vitu zingine so petty.
Ah, hakuna story ya kuharibu ndoa hapa.
So niulize.
There,
Yeah, she's so petty because of
Eh, ai,
and she even knew, anajifanya very innocent, she knew.
WhatsApp status. Ati juu aliona nimempost my man, my world WhatsApp status. We were clubbing somewhere huko Quivers, Kilimani.
ah, ah.
So I don't know, there's a lady who saw na ni family member akamkimbizia hiyo udaku.
Okay.
So like, what's new to you? We've been there together.
Wacha nikwambie, my man,
Ni nini mpya?
Ngoja.
But let me ask you.
take him.
Yeah, he's my man. So
So ngoja mzee kidogo nielewe kitu.
But let me ask you.
Unasema you and this man, you have been clubbing together.
yeah. Yeah, we go out together, we have fun together, we go for road trips. As in, yeah.
Okay. And then what happened when you were clubbing?
And then, so like I posted kwa WhatsApp status tukiwa clubbing huko Quivers, huko Kilimani.
Okay. Okay.
And so like a friend of the family friend akaona, so akamwambia. So it's like, yeah, that's where all the drama came up. Akaanza kusema mbona ninampost, sijui mtu wake, sijui watu wa nyumbani wataona, sijui nini. Like who cares watu wa nyumbani? Watu wa nyumbani ni nini wanakufanyia hapa? Huh?
Sijakataa, lakini huyu ni bwana yangu, my husband, bwana yangu.
We have everything down, we are holding everything down here.
Okay.
Miaka 13.
So niulize ma'am, huyu msichana umekuwa ukijua ako na mume wako, si ni kweli?
Ndiyo. Miaka.
Mbili.
Hawa watu wakaniambia tukufungulie biashara.
Ngoja, before kufungulia biashara, how did you find out walikuwa pamoja?
Yeah.
Ehe, huyu mwanaume ananiambia nakuja late leo babe, tulia.
Elezea. Elezea.
Si unajifanya mjinga? Sasa siku moja nikasema hii late imezidi. Nikamfuata polepo. Akaingia kwa akapanda apartments, akapanda lift, nikamfuata. Kuingia hivi nika not mla day two, nikakuja polepole kubisha. Mwenye ananifungulia ni mwanaume na boxer na vest.
Mwanaume wako.
Ndio huyo, na huyo akapita na towel.
But si tuliongea. But si tuliongea.
Huyo anapita na towel. Hata wewe utafurahi.
Si tuliongea.
Huyo amepita na
Wewe ulikuwa unafuata nini hapo?
Mama Baraka, Mama Baraka, si tuliongea.
towel. Mimi sitaki.
Si tuliongea.
Imetosha.
Mwanaume
And we agreed.
Tutaongea leo. Eh?
We all agreed on that day ya kwamba she will be there, but we can.
Nani, hakuna kenye inauma. Yaani kama mwanaume anakuchezea, unakaa hivi, unakaa hivi kwa nyumba unatembea, unahangaika na watoto na mtu anakuchezea.
Sasa unaona, hii ndio drama stakangi. Hii ndio drama stakangi. Unaona sasa? Hii ndio drama mimi sipendangi.
Mimi sitaki, sitaki, nimechoka.
Si utulie basi. Okay, nyamaza kwanza, nyamaza kwanza tuongee.
Wacha niende kwetu.
So ni drama gani utakangi? Si wewe ndio unamfanya alie?
Ni sawa, but you had already tuliongea na yeye.
Ni wewe hata umefanya nimekaa hapa. Ile heshima nimeona huyu msichana mdogo ya mama kutupatanisha. Wacha nikae. Nikiangalia hivi naona huyu mwanamke anatoka huko ananiangalia. Unaona venye anaongea madharau.
Shida.
Sijasoma. Mungu wangu, hata kama ni kusoma acha ikae. Mimi sitaki. Baba na bibi yako. Sitaki.
So sorry.
Okay, now sasa ukilia hivi itakusaidia na nini?
Unasikia venye ananiulizanga?
No,
Unasikia?
Hivyo ndo anakuongeleshanga when you are emotional.
si hapana, namwongeleshanga hivyo wakati ana raise emotions, badala tukuja hapa tuongee, tusikizane, we know the way forward. But sasa yeye ana raise tu kila wakati, kila wakati.
Ingekuwa kuongea, ingekuwa mimi na wewe.
Na last time ndio nisikatae alitupata, lakini we talked.
Wakati uliwapata nini ili happen? Kwa sababu najua wewe ulikuwa shocked.
Mimi niliingia nikamuuliza Baba Baraka, kila siku unasema unachelewa. Baba Baraka, kila siku unanipea excuse. Hii ndio inakuwa sababu ya wewe kukuja late. Akaniambia baba, simama tu hapo. Nakupenda lakini ujue kuna mwenye nampenda zaidi. Huyo ni business partner. Hiyo saloon ni huyo alinisaidia nikakupeleka kosi ya saloon. Hiyo kibanda ni huyu mama alikusaidia. Nikamwambia hata kama anakusaidia, inafika mpaka unalala kwake. Akasema hata isitoshe babe, simama tu hapo. Mtoto ndio huyu, tutafanya aje? Lazima tujue vile tunalea.
Mimi nikakubali juu nataka tu bwana yangu, unajua mapenzi naye huwezi tafuta.
Sasa nini ilikuja ikageuka?
Mapenzi ni nyasi na mea mpaka kwa lami.
So wewe ukakubali mkuwe wawili.
Mimi ehe.
Okay.
Na nikaambia Baba
Ala basi.
Exactly.
Baraka nifichie ikuwe siri, watu wa kwetu wakijua na nimefukuzwa kwetu, mimi nitafukuzwa kabisa.
Basi.
Sasa huyu mwanamke naye anapost Facebook, anapost Instagram, anapost my man, my love, my heart. Hata mimi ni wangu na sipost, ni wangu.
Na hakuna mtu amekukataza umpost.
Baba Baraka ni wangu, ni wangu.
So hiyo ndo ilikukasirisha wewe?
Nikasema wacha niende nimwachie bwana na watoto.
Really? Like seriously?
Nimechoka, nimechoka na hiyo ndoa.
Wewe hata wakati ulienda ulijua watoto uliachia nani?
Ehe.
Nilikuachia wewe, sikutoka kwetu na mtoto, sikutoka kwetu na mtoto.
Ulikuwa unataka niweke kwa mgongo?
Ai, sikutoka
Who does that?
Niweke kwa mgongo?
kwetu na mtoto.
What kind of a mother does that?
Nikienda kazini.
Unaachia nani watoto?
Uliachia nani watoto wewe?
Eh?
Hata yale.
I didn't even sign up for that.
Wewe uliachia nani watoto?
Ati nianza kupika, sijui taking care of the kids, sijui taking care of the
Ai, wacha hata yale.
Unaona?
house. I don't even have that time.
Hakuna
Yeah.
No, you see now the reason as to why someone may think of her than her.
We're too busy hustling.
Okay.
Sababu ako na drama. Yeye ni mama watoto wangu, sijakataa.
drama 13 years.
She's very good.
Umesema sijasoma.
But wakati sasa inafikanga ni wakati wa drama, she doesn't reason anymore.
Exactly.
Okay.
Badala rudi chini, we talk so that tuone vile tutasaidiana.
Yeah. So let me ask you, according to you, why did your wife leave you akaenda kwao nini?
Sio maneno ya kupost.
Ya yeye kupost kukupost.
Ye alipost na I think ulipost kwa kupenda ama?
Hiyo status tu ya WhatsApp. Like seriously? Si ilikuwa tu kupost.
Ah ah.
What's the big issue with posting?
What is the big issue na kupost surely?
Ukitaka we kumpost, you post him.
Mama Baraka.
So wakati alipost alafu ilifikia aje mke wako ati umepostiwa huku?
Sorry?
How did she find out umepostiwa huku kwa ma status everywhere?
Yes, alipigiwa simu.
Rafiki yangu Rispa akanipigia, Mama Baraka uko wapi?
Okay. Okay.
Mimi nikamwambia niko kwa nyumba nimekaa. Baba Baraka ako wapi? Ameniambia naenda night shift. Ehe, tulia nikuoneshe night shift. Nikatumiwa picha ana night shift.
Naitwa Angel, okay?
Hey, Angel, nikatumiwa picha. Angel kutumiwa picha, my dear, mzee wangu yani unaona ile mtu amepitisha mapaja hivi, picha imedongwa hivi, mzee wangu ameenda tu, yani ako tu hivi. Nikauliza, hey babe, hii night shift leo umeguzwa wapi? Ananiambia babe, niko kazi, niko kazi nakuja. Venye alikuja nikamuonesha picha, akaniambia wacha kuenda, hizi ni Photoshop. Sijui anasema photoshoot, Photoshop shina.
Photoshop.
Unaona hizo maneno ananiambia? Alafu huyu mama ananiambia sijasoma, sina akili. Hiyo tu ilikuwa mtu amechukua hiyo picha akawekelea. Unanielewa?
Okay.
Sasa mi nikaona hii ni madharau. Watu wa kwetu wanaona hii ni siri nimeficha.
Okay.
Ndio najua, lakini mi nimesema wacha tujifichi.
Tujifichie.
Juu kila ndoa ikosi siri. Mbona hao wananianika siri yangu nje?
Okay. So hata huyo rafiki yako Rispa hakukuwa anajua ati your man is cheating on you.
Mimi nilinyamaza hivi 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 juu huyu aliniambia huyu anatusaidia. Kwa sahi kazi iko chini, wacha huyu atusaidie kile tako kidogo tunajipa.
Okay.
Mi nikaficha. Lakini huyu sasa, huyu anapost kila mahali. Kwa estate wanapita wameshikana. Nini? Sasa unaona vitu zingine kama hizo zinaumiza roho.
Kweli, kweli.
Ni vitu zinaonekana live live. Mimi naficha siri, huyu anaweka.
Wazi.
Bwana mwenyewe akikuja jioni anakuambia babe, kama sijakuacha, jua nakupenda.
Yeah.
Unanipenda na hizo vitu unafanya.
Eh. Si bado yuko hapa,
Exactly.
Ah, ah,
kwani ameenda wapi? Your man is still here.
Sijaenda, si tuko na wewe.
Your husband is still here. Hakuna mali ameenda.
Si tuko na wewe.
Okay.
Hajabaki kwa hizo WhatsApp ama hizo Instagram. Si ndio huyu?
Hata last time, na hata last time wakati alipandisha hii sukari yake, nikamwelezea vizuri,
Si unamwona? So I don't even understand what you're fussing about.
wacha chumvi.
akuwe mpole kama box imenyeshewa, apimwe kilo.
Eh.
Ah, ah.
Ye mwenyewe hataki kupimika, sasa nitafanya aje?
Eh?
Surely.
Sasa niulize, nyinyi mlimkalisha chini after amewatafuta akawapata mkicheat,
Yeah.
Eh.
mkamwambia mtakuwa hivi watatu
We were all mature and we sat down.
Ndio, we had a discussion and we had an argument.
na akakubali.
Si tulikuwa watatu?
Yeah.
Si tulikuwa watatu, Mama Baraka?
Tulikuwa watatu.
Eh, tulikuwa.
Alafu
Mimi sijakataa.
Ehe.
Kenye nakataa, kenye Mama Baraka anakataa, eh? Ni kupostiwa uko Facebook, unapostiwa uko TikTok.
Ai.
Mama, nasikia nikurukie mimi, nasikia niruke na wewe,
Urukia nani?
hapana, hapana, acha hiyo drama umeanza.
Please.
nasikia niruke na
I
Acha hiyo
wewe
don't have the energy to deal with you right now.
drama.
juu nasikia roho inagonga hivi ndi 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 ndi. Juu ya nini? Unanipea huyu Facebook, rafiki zangu
Isipokuwa huyu umeona nimepost nani?
Eh.
Rispa, Mama Baraka umelala?
Isipokuwa huyu ushaona na mimi nimepost mtu?
Sijalala. Amuka, bwana wako hayuko kazi, ako Kweva, ako sijui wapi, iko kwote, unaenda kufanya nini?
Ah.
Na Rispa ndo umetuma akufanyie uchunguzi ama ni nini?
Mimi nikuulize Mama Baraka.
Eh.
Mama Baraka, acha nikuulize.
Yeye ndo umetuma kama CID wako akufanyie uchunguzi kila mahali social media.
Acha tu nikuulize kusema ukweli. Ushaona mimi nimepost mtu? Kama sijapost shida yako iko wapi?
Right? Exactly.
Mimi imechoka.
Yeye kama amenipost, Hiyo tutaongea, lakini mimi sijai post mtu
Eh. He's our man.
Wacha kujifanya
surely.
Eh?
wewe hujawahi post.
Si ndio?
Unaona story yake?
Lakini na postinga kina Baraka.
Ehe.
Mam, menye inaniuma sana. Story yake inabaki mimi si post.
Si nimechunga ndoa yetu.
Lakini hata ukiangalia venye anakaa na mimi uniangalie.
Mimi simtaki.
Eh? There's a very big difference.
Ina shida.
Huyu ni kienyeji.
Nawe kaa
Okay.
Eh?
chini.
Okay.
Kuku ya kienyeji ndio tamu.
What's this?
Wachana na broiler.
Eh?
Kuku ya kienyeji ndio iko na utamu.
Hey, you're not even postable.
So huyo hafai kupostiwa, wewe ndio unafaa upostiwe.
Hata yeah, I'm qualified to be posted. Sasa wewe ukipost mtu kama huyu, like really?
Okay.
Huyu ni kienyeji.
Hapana, pia anaweza postiwa, sijakataa,
So
Ehe.
Baba Baraka, unaona ile madhara unaonyeshwa mbele yako?
lakini ni aende polepole.
Eh, ende pole
Aende
Unaona venye
pole.
polepole.
madhara ndio.
Nakubali tu upgrade.
Angekuja aniulize tu vizuri.
Eh.
Sasa
Ah.
Baba Baraka,
unaona sasa? Unaona sasa? Hii ndio ile maneno nakataanga mimi.
Baba Baraka, unaona?
Tumekuja hapa vizuri sasa
Baba Baraka.
Eh.
wewe sasa fanya vile
Baba Baraka,
Let us
unaona.
mimi ndio nimekulea kama mtoto hiyo miaka yote, hata hii kitambi ni bidii yangu.
solve with this lady. Kila saa ni kulialia.
Endelea, utaona. Utaona Baba Baraka.
Si hata uko na kitambi ama wewe uko na nini?
Hata Baraka asishindange akilialia hivi.
Baba Baraka, hii ni
Hai.
Even Baraka is very
bidii yangu hii.
Yeah.
mature kukuliko surely.
Shindange akilialia hivi.
Ni sawa.
Ngoja niulize swali.
Nalilia mapenzi.
Kakamega.
Let me ask you something mzee, kwa sababu mke wako alienda nyumbani, ulienda kwa wazazi wako, si ni kweli? Uliwaambia nini imehappen kwa nyumba yako?
Hata siwezi sema mama, hii nimeweka siri.
Okay.
Wazazi waliniambia penye ulishika mimba ukiwa shule, ukaacha school fees shule ukaenda na huyu mwanaume. Ukamuita Baba Baraka, tukakukataa tukaona hapana. Juu umemkubali, wacha sisi tufanye nini? Hii imekuwa siri kwa maisha yangu. Hata nikitoka nitoka na hasira nikasema mbona huyu apost? Rispa atapelekea wazazi hiyo picha na mimi naficha.
Okay.
Ile tu ni ndoa tunaficha si?
Sasa niulize wewe, ukikubaliana na hawa watu ati mtakuwa hivi watatu, is that something that you wanted?
Unajua, sometimes kenye mwanaume anataka usimfinye sana.
Okay.
Mi nilikuwa nampenda. I love my husband.
Okay.
From the deepest part of my heart, I love him. Na juu nikaona bala atembee huko nje alete ugonjwa. Wacha akuwe na mtu.
Mmoja.
Ikuwe tu ni huyu mmoja, najua ni huyu Mama Ashley.
Bas.
Alafu
Alafu ndio hiyo.
Lakini sasa kenye inaniuma, nikaambia Mama Ashley, hiyo acha tucheze chini. Usiwekeke picha mtandaoni, usinifanyie vituko. Sasa ndio wakienda Kweva picha.
Wanapost kupost.
Wakienda sijui wapi club wanapost. Wakienda kama hapa kwako mami hivi, wanataka kulala kwa nyasi wa post.
Okay.
Watu wa kwetu wanaona.
Na wanaitana my man, my woman.
My woman, my love, my life.
Okay.
Kwani mimi ni? Mimi ni?
Hata wewe ni life yangu, sijakataa.
Sitaki.
Hata wewe ni life. Sasa okay, wewe umesema umenipenda.
Baba Baraka sitaki.
Wewe unasema vizuri sana umenipenda. Si wewe ndio umesema unanipenda?
Mimi hata sitaki kukupenda.
Tena Hapana.
Wacha niende. Mam, asante, nimeshukuru kuniita hapa.
Hapana, hebu kaa chini kwanza tuongee.
Heri niende.
Kuja kaa chini hapa.
Ni heshima tu.
Kaa tu chini. Heshimu hata Angel mwenyewe kwanza.
Mam, mimi nimefanya mazuri.
Kuliko I know you. Najua shida yako inakwanga wapi.
Shida yake inakuanga wapi?
hiyo tu ni wivu kidogo.
Kupandisha tu sukari from nowhere.
Yeah, exactly.
From no angle. Na vizuri tuliongea naye tukaambiana ya kwamba ile wakati alinifumania sijakataa.
Eh, nothing new here.
I apologize, nikamwambia sasa kuanzia saa hizi because huyu ndiye ananisaidianga saa zingine
Okay.
Eh.
tulee watoto, hata baba yake mwenyewe ako na bibi watatu.
Okay.
Exactly.
Hujakuwa baba yangu, wewe ni baba Baraka.
Unaona?
Hujakuwa baba Jane. Wewe ni baba Baraka.
Sasa wewe unajua Baraka atakuja kwa wao wangapi?
Eh.
Wacha Baraka oe, lakini wewe si baba Jane.
Wewe unajua Baraka atakuja kwa wao wangapi?
Isitoshe,
Sasa mimi ukinikazia maisha na nikiongezea wengine watano, afadhali unajua huyu wako
mimi sijakukazia baba Baraka. Baba Baraka mimi sijakukazia.
Exactly. He's been open.
kuliko ule mwanaume mwenye anafichanga.
Amecome out clean.
Sasa niulize, kama mulikuwa na agreement vizuri na ikasemekana msiparediane huko, msipostiane huko, kwa nini muligo against what you
Basi.
Thank you.
decided?
Hapo ndio inaniuma.
Sasa hapo labda huyu awaelezee juu mimi kusema ukweli I never expected ningepostiwa.
Ulijipata umepostiwa.
Sasa ngoja, Ruth, niulize wewe, wakati ulianza kukuwa na huyu mwanaume, ulikuwa unajua huyu mwanaume ako na mke?
Yeah. Eh, aliniambia kuna mke, akaniambia what they are going through. Hiyo time nilimpata akiwa down sana. So cause I loved him, nikasema let me support him.
Okay.
Yeah, cause I loved him and his happiness matter.
Namsupport kila mahali.
So ndio nika decide we come together, we sit and have an agreement. There's nothing she lacks, you know.
So I don't even know what she's fussing about. Hata si karibu tufanye ile dowry tumpeleke mahari kwao.
Imagine.
So utulie tu.
Sasa badala ukuwe mpole,
Huh?
So ngoja kwanza.
vitu zijipange.
Let me ask you something.
Yeah.
So ulikuja kwa life ya huyu mzee akaanza kukupatia mashida ya ndoa yake, na kwa sababu unampenda ukaamua kukaa.
Yeah. Exactly. Ningekuwa mbaya, ningemchukua kabisa na nimweke kwangu na akae
Okay.
Uchukue, nimekuachia.
comfortably, but I didn't that, sikufanya hivyo. I'm not selfish, yeah. So ndio nimedecide, we came, we sat down, we had the agreement na akakubali. So hata sijui hizi drama petty petty, she's just being petty.
Okay.
Saa hii she's just being petty.
Yeah.
So wewe hauoni kama unakosea huyu mama, unaharibu ndoa yake?
Sijaribu, si kuna bwana yake. And the bwana yake sinaendanga kwake. So ni nini imeharibika hapo? Ni nini upati? Ujelala njaa, ukikuwa na shida tu nipigie, I need something nakupatia.
Unaona hata mwili vile inatoshana.
Hata kukua hivi.
Akitoka kwa kwanga hivi.
Eh. Eh?
Okay.
We mind her.
Akitoka kwa alikuwa anakaa kama ile ng'ombe ya Masai.
Ni bidii ya mdomo yangu.
We mind her. Hajalala njaa, the kids are okay.
Ni bidii ya mdomo yangu.
Nile tu kiburi yake yenye hataki kushare, and sharing is caring.
Si bidii ya mdomo wako hivyo ukikula, the more unakula, the more unakula, the more unafanya bidii.
Hmm?
Mimi sitaki.
Sasa mzee niulize, do you think this is okay, this is good?
Hey.
Ati sasa huyu anasema yani girlfriend yako na wewe uko na mke hapa.
Sasa nitafanya aje? Because it has already
Hey, so wewe una options?
Yeah.
happened. Unajua kuna ile maji ikishamwagika chini ni ngumu sana kuyazoa.
Wakati
Unasikia ako na mtoto wangu na huyu ako na watoto wangu.
Okay.
Wote ni watatu na nawapenda wote.
Yeah.
Sasa nitafanya aje?
Open relationship. Simple.
So this is an open relationship.
This is 2025. Yeah, it's open relationship.
Open relationship.
What's the problem?
Unajua, acha kurukaruka maneno wewe.
What's the big deal? Wacha kuruka.
Sijaruka.
Ni kama this is sasa
Unaruka kiezu kipetero mbona?
Open relationship ikifika kwa bwana, kwa vipengele muhimu za kuchambua usiku, lakini kufua ni mimi, kupika ni mimi, kulea watoto ni mimi.
umejua tuko pamoja.
Sijakataa. Ashai kuletea nguo zake umfulie.
Eh.
Si yeye ako na laundry kwake.
Hujanifulia. Hiyo ni kazi umefanya 13 years. Why are you making a big deal out of it?
Yeye mwenyewe ako na laundry kwake.
Ati ni kama leo ndio umeambiwa fua, sasa ndio umeanza kujifunza kufua.
Nani? Chukua huyo, enda na yeye, sitaki.
Ngoja sasa niulize.
Yeah, you've been there.
Do you clean for him?
You've been doing that.
Do you clean his clothes and cook for him?
No, I don't clean. She does the cleaning. Yeah.
She does the cleaning. What do you do?
Yeah, she does the cleaning. For me, as guys we hustle, we go out there to get the money.
Mimi ndo mama fua.
Ndo tunamletea, ndo tunamlisha.
Okay. Okay.
So, how can I do ni hustle tena bado niingia kwa nyumba?
Hata ukicompare, wewe angalia tu mwili, compare mwili yake na mwili yake.
I can't do those two things.
Mama, hata sijui kwa
You can see,
Yeah?
nini.
unaweza ona receiver ni nani na producer ni nani.
Ngoja.
I'm a
Okay.
She's the producer, yeye ndio receiver.
career woman. Yeah, I'm an accountant. I'm the career woman here.
Okay.
Angel.
Yeah. So hiyo ni kazi yake.
Ngoja kidogo
Venye pia mimi nimekuwa career woman, I'm the accountant. Venye pia yeye amekuwa housewife for those years. So ni nini anataka kuchange?
Okay.
Ah ah.
So you guys, you work and then you give her the money.
Yeah, there's nothing to change there. Yeah, we work and we give her the money. Na yeye hanifulii, hanipiki.
Surely.
Me, I just order food outside. I can take my clothes to the laundry ama niite mama kufua.
Okay.
So sijui shida yake ni nini.
Does he sleep at your place?
Yeah, sometimes he has to sleep at my place.
But not kila wakati.
Si kila wakati we have to share, yeah?
Okay.
Hivyo nikiendanga kulala kwake sikwambiangi.
Huh? Si anakuanga akijua.
Unasema
Sema.
Alafu
akienda kulala huko anasema,
Sema hapa peupe. Ehe.
ehe.
unaona, unaweza kuja upate hizi viatu leo hakuna.
Okay.
Baba nani, viatu fulani hakuna. Oh, niliacha kwa mama Ashley. Unakunywa ma? Lakini mimi kitu inaniuma. Lazima waweke social media. Lazima tujue wako pamoja. Can't we keep this as a secret? Hatuwezi?
Sasa wewe ndio umeleta hii shida yote.
Na hata kwanza hata achana na mambo ya hebu kidogo, because you also have to understand this is a woman who has feelings, okay?
Hata hii posting sio kila siku. Anyway.
Yes.
Just that amekubali hii mambo yote ni kwa sababu labda do you have a job of your own ama hauna kazi?
Sina kazi.
Hauna kazi?
Ndio.
Unamtegemea yeye fully.
Ndio.
Na
Ndio.
Alafu
watu wa kwenyu pia hamuyuko in good terms.
Ndio hiyo ndio maana nimesema nikwame kwa ndoa.
si tulikuwekenga kazi ya kibanda ukaangusha.
Sasa mimi nakaa kukata mboga, mimi kwake mimi ni mama fua nimfulie.
She's just lazy.
Yeah.
Kazi anaweza niekea ni ya mboga. Venye alinipeleka course nikakuwa na mimba. Kwenda kuzaa ikabidi ni course sma.
Oh.
Akanipoint kwa uso aje, wewe hukumaliza nini?
Of course.
So watu wanazanga na wanarudi shule.
Sasa.
Eh.
Ah ah.
Lakini wewe shule, unajua shida yake yeye na masomo, mmoja ako pande hii, mwingine ako pande hii.
Hautaki, hakuna kitu anataka.
Unaona hata akiwa high school
Eh. Baba
si ngoja kwanza nimalize kuongea.
Baraka, hiyo inanipandisha pressure.
Kama unataka
Nitakuruka mateke
Hakumaliza high school
kulipwa, we can pay you to be a
mpaka huko.
sababu yeye na masomo hawapatani.
housewife. There's even no problem.
Unaona ingine ndio tumempeleka course, ndio tena amekataa.
Tutakulipa kukaa kwa nyumba na kufanya hiyo job.
Sasa sijui what surely next utasaidika aje?
Utasaidika aje?
Siwezi saidika Baba Baraka.
So
Nataka ubaki na Mama Ashley,
Exactly.
na watoto na watoto
uniache na Rosa.
Chukua watoto wako uende nao.
na watoto
Nikitoka kwetu nitoka na watoto.
Bwana anaweza baki na yeye.
eh?
Wewe uchukue watoto wako, uchukue mzigo yako.
Nikitoka kwetu nitoka na watoto.
Sasa
Ah, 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 ah. Baba Baraka, nikitoka Western nilitoka na watoto.
si tutaenda tu kwa children welfare.
Chukua watoto wako baba.
Mimi sijakataa watoto.
Ah, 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 mizigo yako bebana nayo.
Sawa, kama hivyo ndio unataka, kama hivyo ndio unataka,
Hata ile wimbo inaimba na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Beba mzigo yako.
inategemea ni mzigo gani.
Ngoja niulize.
Hey.
Ngoja nikwambie, unaona hii kisigino ikikanyaga nje hivi, jua ito ya mtu mwingine itakuwa inaingia kwa nyumba.
Sirudi.
Eh.
Haina shida, ndio huyo ameingia tayari. Kwani hajaingia miaka 2 hapo ameingia?
Si ataingia tu, haina shida.
Ako ndani tayari.
Badala ukae uchunge ndoa yako, wewe
Eh.
Sichungi.
ukuwe mpole, tuone vile maisha inatupeleka.
Mm.
Hebu kidogo ati badala akae achunge ndoa yake
Akuwe tu mpole.
Si ndio?
yenye ishaenda.
Imeenda
Haijaenda,
Ilienda
wapi?
imeenda wapi?
miaka ngapi?
Hakuna mali imeenda, si mzee
We ngoja
Angel
ndio huyu.
kwanza. We niulize
bado ndoa iko.
Sijachukua mzee
Ruth.
Kama angekuwa ananipenda angetoka Western akuje leo.
nikakaa na yeye. Eh. Si ndio?
Okay. So wewe kwa nini ulikuja leo? Mume wako alikuambia nini ndo ukuje?
Angengoja nimwende.
Ngoja, what did he tell you so that you came back to Nairobi?
Bwanangu aliniambia, Mama Baraka, uko wapi?
Uh-huh.
Nikamwambia niko kwetu. Kaniambia fanya hivi, toka nyumbani kuja tuongee, tujue maisha yetu inaendelea aje.
Okay. Okay.
Ebu kuja, wacha kukasirika, unaenda nyumba.
Uh-huh.
Si mimi nimefika mama.
Yeah.
Ukaniambia karibu. Nimekaribia. Kukaa hivi naona huyu anaingia.
Yeah.
Kwani tulikuwa tuongee mpaka na yeye? Alikuwa kwa hiyo ndoa?
Sasa huyu ni nani?
Si ndio?
I'm Ruth, si huyu.
Because your wife, your husband called you.
Alikuwa kwa hiyo ndoa?
Alikuwa kwa ndoa, kwa hiyo maneno.
Eh.
Alinipigia. Sasa kama alikuwa kwa ndoa, mchukue.
Kwa sisi watatu ndani ndani.
Sijui unaniitia nini mpaka saa hii?
Wewe mwenyewe ulijifukuza, umejileta.
Ndani ndani. Eh, hakuna mtu
Kuwa mpole.
Hakuna.
alikufukuza.
Hujanipigia, ulikuwa unanipigia simu kuja uniaibishe, si ndio?
Unajua kama angekuwa ule mtu mwenyewe ameamua ati anaenda,
Ah.
Eh.
Wacha niende.
si angeenda basi angoje mimi nimuende.
Mbona unaniita?
Mbona yeye amejileta?
Hiyo fare ulikuwa unatuma?
Hivi inamaanisha ananipenda?
Ningekula. Hata ningekula, sijui kwa nini sikuwa nakula.
Akae chini achunge watoto wake, hata hakuna mahali anaenda.
Ah.
So sasa ngoja niseme kitu ingine, kwa sababu wewe Ruth, according to venye tumekaa hapa, the only reason why umetaka nani Mama Baraka arudi hapa ni so that she can take her kids, take her responsibilities.
Angel hakuna mahali anaenda.
Ni kweli?
Yeah, exactly.
Yes.
She's been doing that for the last 13 years.
Sasa niulize wewe, kama umefanya mwanamke wenyewe atoke kwa boma yake kwa sababu ya wewe kukuwa na mume wake, why can't you take those responsibilities yourself?
Ni nini mpya sahi?
Huyu namjua hawezi fanya hivyo.
Hakutoka kwa ndoa juu ya mimi kukuwa na mume wake. Alitoka kwa ndoa because of just a simple status.
Sasa ngoja.
She has been there for those 2 years tukiko whatever.
Hebu nyamaza tu hapo, nyamaza tu hapo.
Huh?
Mzee umesema point mzuri sana. Huyu unajua hawezi fanya kuchunga watoto wako, si ni kweli?
Tu hawezi fanya.
So wewe you'd rather let a woman ambaye anakuchunga wewe, anachunga watoto wako,
Kila
Nilipata amekonda.
anachunga your generations,
Ulikuwa umekonda Baba Baraka.
nisijakataa, hata kama nilikuwa nimekonda. Wewe ndio ulikuja kama
unamwacha kwa sababu ya huyu.
Hata hiyo kitambi hakuna.
umenona. Wewe ndio ulikuja kama umenona.
Tumekulisha, tumekulisha
Usione kitambi leo.
Wewe ndio ulikuja kama umenona.
wewe.
Usione kitambi leo baba.
Tumekulisha hiyo kitabu hata ikukua.
Hii ni bidii, hii ni bidii ya mwanaume.
Mama ni bidii ya mkono yangu
Ni bidii
Hii ni bidii ya mwanaume.
kupika.
yake.
Huyu ameshindwa kupika.
Acha
Kupika
Wiki 2
nikwambie,
ndio kusema nini?
umeniita.
kila mtu anajua part yake.
Eh, yeah, exactly.
Leo ndio ningependa mplay. Kila mtu anajua kuplay role yake.
Mimi unajua nasikia niwarukie.
Part, play your part.
Ha!
Ruka juu kwani?
Nasikia
Play your part.
Ruka, ruka, ruka,
Baba Baraka. Ngoja.
Hey.
ruka,
Ngoja.
Hii ni nini?
ruka.
Ngoja.
Ruka, utajua niko na black belt hapa.
Sawa.
Ruka.
Hey.
Ruka.
Utanipiga leo. Leo nani nimesema unipigi? Nipige waone.
My friend.
Si umetaka tuanikane?
My friend,
He's the man. Yeye ndo kusema.
Wacha tuanike.
Huwa mnapigana kwa nyumba.
usijaribu danganywe na mwili.
Ngoja.
Kupigana ama huyu mwanaume akikuja ukiuliza tu na leo umechelewa huko. Pa, pa, pa.
Leo sasa ndio nataka kuniinukia.
Physically anakuabuse.
Huwezi ongea.
So hataki umquestion.
Unazimwa.
Wewe naona
Yaani amekuweka hivi ni kama unakaa askari jela.
Ah, ni kama amesahau, ana need kurefresh.
Ha, unasikia venye naambiwa? Yaani inabidi nipigwe upya nikumbuke venye maisha inaendelea.
Back to factory settings.
sia
Haina shida,
Hey.
amuka.
nitarudi, lakini nyinyi wawili.
Amuka, amuka ndio utajua.
Aha, mtaona.
Sasa ngoja niulize.
Kuona nini?
Wewe badala ukae chini uchunge watoto, ile kitu unataka kuchungana nao ni
Eh, do your job,
Umeona
mwanaume.
So hiyo ndo kazi
daycare, umeona daycare.
Utamweka kwa mfuko.
yake. Ngoja, hiyo ndo kazi yake
Kila mtu ako na,
Eh.
peke yake.
kila mtu kama anafanyiwa ABCD, akiakiwa kibanda inaanguka.
Kila mtu ako na part yake kwa hii family. Eh. Cooperate. Eh.
Amepelekwa shule, ndio hiyo. Sasa kazi yake ni gani? Si ni tu akae kwa nyumba achunge watoto, ni mprovide.
Baby making machine, baby making
We can pay you.
Na huyu hana shida.
Hiyo wiki 2 ambayo hajakuwa, nani amekuwa akichunga watoto?
ndio hiyo.
Huyu, but she has been going through a lot.
Eh, mimi ndo nimekuwa nikifanya hiyo kazi.
Okay.
Eh?
Hao watoto vile unajua mama mzazi ndiye anajuanga watoto wake.
Na inani exhaust. I can't, I can't, I can't.
Okay.
Na ndama haiwezi fuata mama mwenye si ile inanyonyanga.
No.
Okay.
So definitely hao watoto wanampatia hard time.
Yeah.
Akiwa
I can't.
Ukishajua hivyo
huyu akiwa Si ni mama watoto? Obviously watoto wanapenda mama yao.
Yeah, tujazoeana na watoto.
Sasa mbona apatie hiyo hard time surely?
Sasa ngoja niulize, wakati bibi yako alitoka kwa nyumba, huyu alikuja kukaa na wewe kwa nyumba yako na mke wako, kweli?
Yeah.
Hapana, hapana, hiyo nimekataa.
Watoto alichunga aje?
Hapana.
Watoto alichunga aje?
Watoto alikuwa anakuja anawaangalia, alafu anarudi kwake, si ako na kwake.
Watoto wangu walikuwa wanalala kwa nyumba peke yao. Umelala kwa mama Ashley.
Hapana.
Baba Baraka.
For those 2 weeks nimekuwa nikilala kwa nyumba.
Baraka alikuwa analala kwa nyumba peke yake.
Eh, amekuwa kwa nyumba na watoto.
Amekuwa akilala, nimekuwa nikilala kwa nyumba.
In short, niambie mama Ashley alihamia kwangu. Thank you.
Kama huko unataka aende wapi?
Wacha kuzunguka unazunguka.
Lakini hapana, hata wewe umeenda sana.
Leta point.
Na si watoto wanaenda shule.
Umeenda sana. Bora sio wewe
Those kids are big. They're not small kids. Baraka ako 12. Yeah?
Mpaka Baraka anaona ile kitu
No, mwingine ako 8 years.
Baraka, wewe
mnafanya.
Wanaenda shule.
unajua saizi wamelipiwa ama hawajalipiwa shule?
So mchana hakuna watoto kwa nyumba.
Sasa hebu
Ama kazi yako ni tempers tu?
Hmm?
niulize, ngoja, hebu let's come here together.
Those kids are big. They're not even small kids.
Ngoja, listen here. So the kids, Baraka unasema ako 12, ni mkubwa,
Yeah, no, mwingine ako 8.
Yeah.
right?
Yeah.
Anajua huyu ni nani?
Ehe.
Kwa sababu huyu ndiye amekuwa
Eh, ananiita
Anamuitanga auntie.
akiwachunga.
auntie.
Anamuitanga auntie.
Auntie Ruth.
Okay.
Eh.
Auntie Ruth.
Auntie analala na baba bedroom.
Hapana, si hata hivyo na wewe unajua mbona unamuitanga auntie?
Auntie analala na baba bedroom. Ai.
Sababu anawaleteanga hata chipo.
Auntie ako na baba mpaka bedroom.
I buy them clothes, I buy them shoes.
Wewe uko na wewe ushawaletea nini?
What do you mean?
Wacha nikwambie
Wewe ushaletea watoto nini?
Napeleka fun days,
Eh.
auntie analala na baba mpaka wapi?
weekends.
Maisha yako ni
Bedroom.
Thank you.
ngumu sana bana.
Hey, this is
Sasa niulize.
Mama, hata wewe maliza tu story.
what you have to deal with every day.
Ni auntie. Sa ile siko, auntie analala na baba wapi?
Bedroom.
Thank you.
Sasa wewe unaenda unachukua, una take over nyumba ya mwanamke mwingine, unalala kwa matrimonial bed yao.
Kwani ulikuwa na CCTV ukajua analalanga bedroom?
Ah, kwani alilala ceiling board?
Sasa akiwacha watoto tutawaachilia.
Alilala ceiling board.
Siwezi waachilia watoto wateseke.
Alilala juu kwa ceiling ama alilala kwa baba?
Siacha alale tu kwa sababu hauko.
Nikitoka job I have to go there and check on the kids, nione what's happening, kama wametoka
Eh.
Hiyo kitanda nataka nikivunja.
shule, they do their homework. She's never there, hata homework hajui kuonesha.
Eh. Ni heri urudi kwa nyumba.
Tunyamaze.
Hmm? Yeah? So, as in, I don't even understand ni nini anasema. Ningekuwa mbaya hata singekuwa naenda kuangalia watoto. Ningewa neglect, but I didn't neglect them.
Okay.
Yeah, she's
Yeah.
So wewe umekuwa ukiwachunga for the past 2 weeks, but it
responsible, yes.
Yeah, for those 2 weeks.
is hectic for you.
Yeah, 'cause I have to work, naamka naenda job, naenda kuhustle, niko na other projects to do. I have so many things I'm doing. So kucombine zote pamoja, I can't. I'm just exhausted. Yeah.
Your child bado sasa umempeleka huko wakae pamoja kama siblings.
Yeah, wanapendana.
Sasa pia sasa simebidi ni wanapendana na wanajuana, so I can't do there na nikuje pia huku pia nifanye the same thing.
Hawa watoto hata ukiona watoto watatu wakiwa pamoja utashangaa.
So it's easier wakiwa pamoja 'cause ni damu moja.
Okay.
Utashangaa.
Yeah.
Sura zinafanana kila kitu.
Ndio hiyo. Mbona bibi amekushinda unanitafuta? Si ungekaa naye?
Lazima utafute sababu
Watoto wako ndo wanakutafuta, sio mimi nakutafuta. Your kids need you, not me.
acha nikwambie, acha nikuelezee kitu
Me, I don't need you.
Yaani wacheni niwaambie kitu moja.
kimoja.
Mnanikula kichwa ya bure.
Watoto wako ndo unatesa.
Hakuna
Kwani unatesa
Unasikia?
kitu yenye unakulwa.
watoto bure?
Mimi sitesi mtoto yoyote. Nilitoka na mtoto kwetu.
Unatesa watoto wako bure.
Kaa kwa nyumba, chunga familia yako.
Nilitoka na mtoto kwetu Baba Baraka.
Hey.
Mama Baraka, Mama Baraka, ukiona mwanaume anakupoint, haikuangi kitu rahisi.
Nilitoka na mtoto kwetu. Ah ah, Mama Baraka Magita ng'oo. Wea, niache. Niache.
Mwanaume does not point you
Imetosha.
Yeah.
anyhowly. Kaa kwa nyumba, chunga familia yako upate baraka.
Aja. Siku hizi inakuanga
Eh.
Vile unaitwa Mama Baraka.
chunga familia yako. Nilipata Baraka ndio hii anakuwa.
Eh.
Unataka kutupa baraka saa hii.
Ah ah.
Eh?
Ama uniambie labda umepata mwingine
Lea.
Eh, aseme.
ndiye anafanya paka kichwa inaenda kama kisiagi.
Anamkoroga hivi akili.
Eh.
Angel, saa hii
Okay.
Huyu labda amepata mwingine.
unasikia venye wamenirushia lawama.
Unaona, unasikia vile anasema?
Mimi ndio mbaya, nimepata mwanaume mwingine. Mimi ndio mbaya, sikai kwangu. Angel, utangoja mwanaume mpaka saa 6 ya usiku.
Na si ulale.
Akuje saa 7 aingie na mlango, umenifungia nje kwa nini? Umenifungia, ujui niko na mama Angel, mama nani? Baki na bwana mama Angie. Ndio huyu. Ndio huyu, mimi nimekuachia na roho safi hivi, nimeosha mikono. Ruth, Robert, niiteni
Acha nikwambie
Hey.
harusi.
huyo mwenye umepata, hiyo mwenye umepata ni miezi ngapi nimekupatia?
Next mkiniita mniite harusi. Ah. Hata 5. Kwani ana
Na watoto
Utanipigia
nini?
tutawapandisha gari mpaka huko Kakamega.
na utapata nimekublock. Na simfichi.
Waleta uniambie kama nilitoka na mtoto kwetu.
Si unaona vile, do
Drop those kids there.
Ah ah.
you see the way she's talking?
Yes.
Mimi nimemrelease.
Okay.
Lakini
Atashangaa. Si useme atashangaa.
huyu ataenda huko, atakuja kama amekelewa madent kila mahali.
Haina shida. Itashinda zenye umeniekelea.
Unaona meno yake kwa yote saizi.
Itashinda zenye umeniekelea. Ni ngapi umeniekelea?
Atakuja kama ikienda sana meno. Me, I know this woman.
Okay.
Ni ngapi umeniekelea baba?
I know her. I know her.
Sasa what we are going to do, kwa sababu mlikuja hapa kwa sababu ya ishu kubwa sana ambayo ni watoto, unataka mke wako arudi kwa sababu ya watoto, si ni kweli?
True.
Na yeye anasema if at all she's going to come back, lazima vitu zichange. So angels, we are coming back right now. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.